Sasa hivi najua ni moja kati ya ishu kubwa ambayo inaendelea sasa hivi Tanzania ni mwanamuziki Diamond Platnumz kutengana na mpenzi wake Tanasha. Wewe ni mama ambaye unaona na Diamond ni kijana mwenye pesa na kijana ambaye anajulikana Tanzania na nje ya Tanzania. Wewe unahisi kitu gani ambacho kinamfanya Diamond ashindwe kudumu kwenye mahusiano, anakuwa ni mtu wa kubadilisha wanawake kila siku? Kitu gani kinamkwamisha?
Kwa sababu si pesa, hana mapenzi ya kweli, kwa sababu akiona mwanamke mwenye pesa au hana pesa, yeye anataka kuchukua mwenye pesa. Kwa hiyo akimwona yule namna gani vipi, anamwacha, anaenda kuchukua wengine.
Sasa hii
Kwa hiyo ndio hilo, pesa nalo ni tatizo, lakini mi nachoomba tu mapenzi sio pesa.
itamtengenezea wanawake kumwamini au watakuwa sasa hivi kila mwanamke ambaye atakuwa hamuamini, atakuwa na wasiwasi kumwamini mwanamuziki yule, watakuwa wanamuamini au watakuwa na wasiwasi kuingia katika mahusiano naye?
Kumwamini nani? Kumwamini kwa sababu kila siku anabadilisha.
Kwa sababu watu watakuwa sasa hawaendi kwa mapenzi, watakuwa wanafuata pesa yake.
Watakuwa wanafuata pesa.
Wewe binafsi kwa upande wako ulikuwa unamuelewa Tanasha kuwa na Diamond Platnumz na jinsi walivyokuwa naenda?
Mi kwa kweli Tanasha sijamuelewa vizuri, kwa Zari tu mimi ndo nilikuwa nafuatilia, lakini huyu sijamuelewa.
Na uliposikia ametengana na Diamond kwa upande wako. Lakini issue ambayo inaendelea ni kwamba Diamond Platnumz na Tanasha hawako pamoja sasa hivi, wametengana. Lakini hawa ni wazazi ambao wamezaa mtoto mmoja. Wewe unahisi kitu gani hapo kinaendelea?
Kwa sababu hata Zari si amezaa naye wakatengana. Kwa hiyo hata huyo asione ajabu ya kutengana.
Kwa hiyo ni kiki.
Yani tuseme ni kiki wenyewe wanafanya, kisemo cha wenyewe wasanii wanasema kiki. Kwa sababu watasema wametengana kumbe hamna.
Wewe unahisi Diamond Platnumz atakuja kuoa kweli?
Mimi sidhani.
Hatakuja kuoa.
Lakini mimi Diamond nampenda tu kwa muziki yake.
Kumsikia.
Kumsikia na muziki yake kwa kweli mimi nampenda Diamond.
Ila vitendo vyake.
Mimi hivyo havinihusu mimi. Kweli mwandishi wa habari, kweli mimi hiyo hainihusu kwa sababu ile ni mwanaume. Si ajabu tutaweza kumshindikiza kwamba yeye ana makosa, kumbe bado hajapata yule mwanamke ambaye anaendana naye.
Amezaa lakini sasa hivi ana watoto wanne.
Ndio.
Kwa hiyo katika wanne na wote ambao wamepita amekosa kutafuta mtu ambaye yuko sahihi kweli?
Kwa sababu si ndio hivyo, si tunasema ni pesa, lakini si ajabu sio pesa, hajapata yule ambaye yupo naye kiroho.
Kwa hiyo Tanasha hakuwa bado hakuwa sahihi kwa Platnumz.
Wapi, sidhani.
Zari ndio alikuwa mwenyewe.
Zari alikuwa mwenyewe. Kwa kweli mimi nampenda sana na alikuwa naomba Mungu sana arudiane na Zari kwa sababu yule ni mtu mzima.
Arudiane naye.
Anajielewa. Nako alimkosea, hatuwezi kusema kwamba eti ni Zari alimkosea. Kwa sababu hata ikiwa ni mimi leo nimekuta na huyu, nimekuona na huyu, nimekuona nisiondoke. Naondoka, lakini angetulia naye. Angekuwa naye mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo bwana Kariakoo hapa, ona vitu ambavyo vinaendelea hapa ni kwamba nani sister anakuambia kuwa anampenda zaidi Zari kuliko Tanasha. Kwa hiyo sasa unahisi ni wakati
Sijamchukia. Kwa sababu sijamchukia huyo Tanasha, ila ndio hivyo ninavyosema, sijajua kama wameachana. Sijajua, mimi mwenyewe natumiaga masimu lakini sijaingia humo. Nijua kwamba wameachana.
Sasa tunajua kuwa vijana wengi sasa hivi wanaogopa kuingia kwenye mahusiano. Unapozungumzia ndoa, kijana kama mimi mwingine akwambia wewe unahisi ni kwa nini hichi inakuwa vijana wengi sana wanaiogopa?
Kwa sababu labda wengine wametendwa, wengine waongo. Kwenye ndoa unakaa siku mbili tatu mwanamume anabadilika.
Unahisi hasa muongo nani hapa, mwanaume mwanamke?
Wanaume, kwa sababu utanidanganya mimi unanioa kumbe na mtu wangu anataka kunioa kumbe wewe unioe. Nakaa we naenda kumbe unaenda kuoa sehemu nyingine.
Wewe unahisi uongo huu unatokana na nini? Maana vijana wengi sasa hivi wamekuwa wakilalamika kuwa kutokana na ugumu wa maisha. Wewe unahisi uongo huu kuna kitu kingine cha ziada ama ni vipi?
Kwani ugumu wa maisha kuolewa ni unamwoa mwanaume kwa ajili ya pesa? Sio kwa ajili ya pesa. Wala sio pesa.
Na hii imetokea kwa achambali kwa vijana wengine, lakini kwa hata watu wenye pesa na kuwa ni changamoto kwao kudumu kwenye mahusiano imekuwa ni shida. Na hao kwenye pesa nao unahisi ni kitu gani?
Kwenye pesa? Kwa kweli kaka hapo sielewi.
Simi nikurudishe nyuma, tumeona kile kama tunaelekea siku ya kina mama, siku ya Jumapili. Kwa upande wako wewe unaweza ukaizungumziaje siku hii ambayo ni special kwenu?
Sisi kwa mimi nashukuru siku ya wanawake natakiwa tujitahidi kutafuta hela.
Kuitafuta hela.
Wewe unahisi siku hii ya kina mama duniani kwa upande wenu ina faida gani hasa kwa upande wenu nyewe?
Kwa faida siku ya wanawake, siwezi, changamoto nyingi.
Sasa mnakutana wakina mama sehemu moja na mnabadilishana mawazo mbalimbali.
Kwa mama sisi hatupendani, kusema kweli sisi hatupendani kabisa.
Hii ni kwa nini ambayo inafanya wakina mama?
Kwa sababu wanawake sisi hatupendani, bora wanaume mnapendana, lakini mimi nikiona mwanamke mwenzangu hivi nitaweza kumuonea wivu labda. Yaani si hatupendani tu kwa ujumla.
Sasa sawa dada yetu, lakini kitu gani ambacho kifanyike mpaka wakina mama sasa waanze kupata ile elimu kwa wakina mama? Ni kitu kimoja, wanatakiwa wakae wapeane mawazo ili mradi wakina mama wafike mbali zaidi. Tumeona kwenye nchi kama za Uingereza, kuna watu ambao ni wa malikia, ni mtu mkubwa sana ambaye anaikamata nchi kubwa kama nchi ya Uingereza. Kitu gani kifanyike Tanzania ili mradi wanawake nao wawe na wapate kipaumbele zaidi?
Umesema
Kitu gani kifanyike ili mradi wanawake wa Tanzania wapate kipaumbele kwenye nyadhifa mbalimbali?
yani ni kuunda vikundi ili tuwe tunaelimishana kuhusu biashara, kuhusu yani mambo mengi, tuwe tunaunda vikundi hasa hasa, yani kitu kinachotukosti sisi vijana, wasichana, wa mama ni umbea. Umbea yani umezidi umbea, yani umbea tu, yani kuchonganishana yani.
Sasa hapa Kariakoo biashara zako ni
Mimi sina biashara hapa, ila ndo nachukua biashara napeleka mtaani.
unapeleka mtaani. Ona wewe ni mwanamke ambaye mpambanaji vile.
Ndio, kwa sababu hata kama sina meza, kama napeleka mtaani nakopesha, nako ni mjasiriamali.
Kwa wanawake wale ambao wanakuwa tegemezi kwa wanaume, kila kitu ambacho wanakuwa wanamtegemea mwanaume, wewe unaweza kuwashauri nini?
Kwa maisha ya sasa hivi ni kusaidiana. Amepata yeye, amepata yule, wote tunasaidiana. Ila hata nyinyi wanaume wengine mna wivu. Ukiona wanawake tumetoka unasema ndio hivyo.
Ukiona wanawake wametoka wivu.
Wivu mmewazidi.
Wewe unasababisha kwa nini watu wanakuwa na wivu kipindi hichi? Najua sasa hivi watu wanakuwa na wivu kutokana
Maisha sasa hivi huwezi kuwa na wivu kwa sababu maisha ni magumu, kusaidiana. Leo umepata we kidogo, nako sio magumu. Rais wetu tunamshukuru, nako turudi kwa upande wa rais. Tunashukuru ametupa akili, kwa sababu kama mimi nikuaga sijui kuchukua kitu hapa nipeleke kule mjini nipata hata shilingi 100, sasa hivi naelewa.
Dada, mimi nataka ututambulishe jina lako, labda unaitwa nani?
Mimi naitwa Bahati Joseph.
Bahati Joseph.
Fau, Vingunguti.
Kazi hapa Dar es Salaam. Vingunguti. Vingunguti moja.
Vingunguti machinjoni.
Bwana wewe. Haya, asante sana. Asante kwa time yako. Bado tuko maeneo ya Kariakoo. Na kikubwa ambacho kimetuleta hapa ujue ni kwamba ni siku kuelekea siku ya kina mama duniani, siku ya tarehe 8 ambayo itaadhimishwa siku ya Jumapili. Tunaye mfanyabiashara mwanamama ambaye pia ni mjasiriamali. Kuna mengi ambayo atafunguka hapa kuelekea katika siku hiyo. Mama, kwanza hongera na pia heshima yako.
Marahaba, kwema.
Kwema kwema. Hongera na kazi.
Asante.
Mama, najua Jumapili weekend hii ni siku ya kina mama duniani ambayo inaadhimishwa siku ya Jumapili. Wewe kwa upande wako siku hii ni siku muhimu sana kwa upande wenu nyinyi wa kina mama. Unaweza ukaizungumziaje?
Ndio, nafurahia sana siku ya wanawake. Ndo kama hivyo tunaganga ganga, siku zinaenda.
Wewe kama mama mjasiriamali, una kipi ambacho unaweza ukakizungumzia kwa wakina mama wengine?
Utegemezi.
Utegemezi. Wewe umekataa kuwa tegemezi.
Ndio. Yaani napingana na hilo swala sana.
Najua kuwa wewe kuna mtu, hii ni siku ambayo unaweza ukaidedicate kwa mtu, ukaidedicate. Wewe kwa upande wako unaweza nani ukamwishi kwa siku ya kina mama duniani?
Kate mama yangu ni mjasiriamali maarufu sana. Na nashukuru kwa kunilea, akanifundisha na mimi biashara.
Unaambiwa kwenye mafanikio ya mwanamke nyuma kuna mwanaume ambaye yuko strong kabisa. Mama, unaweza ukatuweka sawa hapa. Je, mama yetu, mzee wetu yupo wapi na yupo?
Oh, yupo.
Yupo mzee. Na mzee anatoa support zote kwenye biashara zako.
Aliniwezesha.
Lakini bwana, japokuwa ni mama yetu, lakini kwa nini unaweza ukanijibu hili swali fupi kidogo? Vijana wengi sasa hivi wanaogopa kuingia kwenye ndoa.
Unahisi ni kwa nini? Na hii ni siku ambayo ni siku yenu mama, unaweza ukanifungukia hapa kidogo.
Ni wasiwasi wao tu.
Wasiwasi hasa uko kwa upande upi?
Mbona sisi tumeingia, wazazi wetu wameingia, hamna shida yoyote.
Miaka ya nyuma, mwanzoni mwa miaka 2000, miaka 90 na ngapi walikuwa wanaingia kweli hawaogopi. Lakini sasa hivi vijana wengi wanaogopa sana kuingia kwenye mahusiano. Unaweza ukaniambia hii inatokana ni kwa nini vijana wengi sana wanaogopa kuingia kwenye ndoa?
Basi tu hajafundishwa ipasavyo, lakini wakipewa maelekezo naamini wataingia tu.
Asante na Top Level Tz. Bado nipo maeneo ya Kariakoo nikizidi kupata maoni kwa watu mbalimbali ambayo yanaendelea kuhusu na hili sakata ambalo linaendelea sasa hivi la Diamond Platnumz na Tanasha, na pia kitu kingine ni kwamba siku ya wanawake duniani. Hii ni Top Level Tz. My name is Ngovize Don. Thank you.